Jambo jambo watoto wa Mungu, ninafurahi sana kupata nafasi ingine tena leo ili kuja kuleta kipindi hiki cha kuharibika kwa dunia sehemu yake ya tano, sehemu ya tano. Katika sehemu hii ya tano tutakwenda kuona mambo mengi yanayohusu unyakuo. Kama nilivyosema, nilisema kwamba sehemu zingine zinazokuja ni maonyo ya Yesu Kristo, jinsi gani Kristo anaweza kujitenga na dunia na kuonyesha jinsi gani dunia pia inavyoharibika kwa njia tofauti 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 tofauti. Na leo nashukuru Yesu Kristo kwa kupata nafasi hii ya kuweza kusimama mbele yenu. Lakini kabla ya kuendelea, nizidi tena kushukuru wewe unao share, unao subscribe, unao comment, unao like. Wakati wote unapo share au kufanya moja wapo ya hivyo, ina maana tuko pamoja katika kutenda kazi hii. Asa unapo share unahubiri sawasawa na mimi ama unashuhudia sawasawa na mimi, kwa sababu nikishare mimi peke yangu naweza nikashare labda watu 100 labda watu 200. Tukishare watu 10, kila mtu ashare kwa watu 100 100, tunakuwa na watu 1000 kwa saa moja. Tukishare watu 50, tukishare watu 100, so naona kama tutakuwa tumefika ulimwenguni kwa kukamata nafsi za watu ambazo zilizofungwa na watu ambao hawajui jinsi gani dunia inavyoharibika, na labda wako katika tabia hizo lakini hawajui kama ni maporomoko ama kuharibika kwa dunia yenyewe. Ndio maana naomba tu share sana na tu subscribe na tu like na tu comment ili tuzidi kusambaza huduma na injili ya Kristo kwa umbali zaidi. Kwa jina langu mimi naitwa Joel Yomba Mlondani, na leo tena niseme karibu nyote katika kipindi hichi cha kuharibika kwa dunia ambacho kinapatikana katika chaneli yetu ya Tunda la Wokovu. Chini ukiangalia ndani yake kuna eneo utakuta kuna podcast inayoitwa Jumatano Yetu. Katika eneo ya Jumatano Yetu ndio wako unakuta ujumbe, yani mafundisho unaweza kukuta pale pia mafunuo na nabii za ulimwengu wa roho. Kwa hiyo niwakaribishe tena katika hali hii, katika kipindi hiki, twende sambamba kabisa kwa ajili ya kumwaibisha adui shetani. Asante. Sasa wakati nilipokuwa niko tu nyumbani, nilikuwa nyumbani siku hiyo, ndio wakati huo nikaona mbingu imefunguka. Nilianza kushangaa kwa mara ya kwanza, nikaangalia. Kwa maana nikaona watu wanashika hivi, wako hivi, wanashika matarumbeta. Tarumbeta zao ziko hivi. Kama wako karibu na kupiga zile tarumbeta. Kwa mara ya kwanza ilikuwa hivyo, kwa mara ya pili ikawa hivyo. Wakati naangalia hao watu nikashindwa kuelewa. Nikasema basi hivi yamejitokeza mara mbili, acha niandike hadi nifike mwisho wa maono haya, alafu yatachunguzwa. Ndio maana mimi nilikuwa bado sijaelewa maana gani nione watu angani huko na afu wako karibu kupiga tarumbeta zao. Na wako karibu kupiga tarumbeta zao. Hiyo eneo ya tarumbeta ikapita. Hiyo eneo ya tarumbeta ilipopita, kukaja eneo ingine ambayo niliona wanajeshi. Niliona wanajeshi wengi wengi sana ambao sikuweza kujua hesabu. Eneo hiyo ilikuwa tu wanajeshi ile. So unaona yale mavazi ya wanajeshi, ile rangi ya wanajeshi niliona ndio inaenda huko. Sikuweza kujua ni nini hasa. Yote nilisema nitaandika ili nipate kujua hadi mwisho wa maono haya, na kati naangalia. Nikashangaa kuona hao wanajeshi wako karibu kabisa Na kwenda mahali, yani wako karibu na kwenda vitani. Nikaona kumekuja kitu kama nasema kwa mfano, lakini sio hivi, kama vile pikipiki, ule muonekano kama pikipiki, lakini kirefu sana. Alafu hao wanajeshi wakawa wanajipanga kwa kitu hicho. Niliona kwa hesabu za kawaida tu za haraka haraka, wakati naona niliona kama kina uwezo hicho kitu kubeba watu kama 100, lakini labda inaweza ikawa zaidi ya 100. Baada nikaona mbingu yote imejaa wanajeshi wengi. Mbingu, nilipoona mbingu imejaa na wanajeshi wengi, na hao wanajeshi wako kabisa mbioni, ama wako na utayari kabisa wa kuweza, utayari wa kwenda katika vita. Niliona bunduki zao wanaziweka kwenye mabega, na jeshi hilo kubwa karibu kabisa niliona walikuwa karibu na mimi, si eti ni mambo ambayo nilikuwa nayaona kwa mbali, hapana, nilikuwa nayaonea, niko naona kama vile unavyoona jeshi ambalo liko karibu na wewe, alafu unasimama unaliangalia na unashangaa. Sasa wakati naangalia hilo, nikaona hivyo, nikaona nchi ingine sasa ambayo ni ya wanajeshi. Hiyo eneo ya kwanza niliona wanajeshi, lakini pia nikaona eneo ingine ambao pia nayo ilikuwa na wanajeshi wengi. Sasa nikawa naangalia, hakuna raia, sikuona raia katika eneo hii, wala sikuona majumba, wala sikuona wanawake katika eneo hii. Niliona ni watu tu, wanajeshi wanazagaa huku, wanaenda huku. Sasa nikaona hao wanajeshi wengi kwa wanakuja nikaona hao wanajeshi wengi hao wanakuja na walikuwa wenye ngazi, kwa sababu nilianza kuona kama vile wanatawala sasa dunia. Na baadhi hata katika mahali ambako nilikuwa katika nyumba hii nikaona wengine walitembea, ninawaona. Sasa wakati wanakuja niliwaona wako katika kama vile wanajeshi wa duniani, kuna wajenerali, kuna wajenerali, kuna wengine kama unaona jinsi mavyeo wanavyokuwa wanaviweka weka katika dunia hii. Na ndivyo nilivyokuwa ninawaona, niliona kuna wakubwa na wadogo, wakubwa na wadogo, na wale wakubwa wanalindwa na wale wadogo. Sasa nikaona, lakini tena ni baada ya hapo kuwaona hivyo, nikaona nchi ya milima milima. Nasema nchi ya milima milima kwa sababu niliona kama ni kama kuna milima, kitu kama hicho. Lakini tena eneo hiyo sasa ilikuwa ni nyeupe, ile eneo zingine zilikuwa kama vile green kwa sababu ya muonekano wa rangi. Ujue sikuona mti na wala sikuona chini, nilikuwa naona ni wanajeshi wamejipanga huku, eneo ya green ni rangi kama vile muonekano wa green. Eneo hii ilikuwa ya milima milima, niliona chini kabisa ilikuwa ni nyeupe. Nilipoona chini ni nyeupe, nilipoona chini ni nyeupe, ni nyeupe sana, nikaona tena kuna kuja mtu mwanaume. Huyu mtu mwanaume alipokuja, yeye alisimama, na alipokuwa amesimama mahali hapo pa milima, kwa bali niliona amekuja na alikuwa juu ya punda, na akaja akasimama kwenye hiyo eneo. Wakati nilipokuwa na aliposimama hiyo eneo, niliona juu, kama nilipoanza kuangalia nikaona kama juu kuna kitu cha mviringo ambacho ni muonekano kama vile dhahabu. Sasa baadaye nikaangalia kuna njia inapita kule alikotoka, kunawekwa tu vitu kama vile bendera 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 bendera. So naona kama vile ni maflyers ambao watu waga wanaweka kwa sababu ya sherehe. So naona yale mapambo ya sherehe ya nini, nikaona yanapangwa pangwa kwa njia hiyo, na mahali hapo huyo mtu akasimama. Aliposimama nikawa naona vitu vinatoka, sikuelewa vitu vinatoka wapi kwa sababu kweli, lakini niliona kuna vitu vinatoka somewhere, kuna mahali ambako hivyo vitu vilikuwa vinatoka na vinakuja kwa mfano kama vile dhahabu, vinatoka Vinadema chini mahali hapo huyo mtu yuko. Vinapokuwa vinadema chini, kila wakati vinapokuwa vinadema chini, na ndivyo vinavyojenga manyumba. Nikaona vitu vinashuka shuka. Ili tujenge manyumba hapa kwetu sisi duniani, tunahitaji matofali na vitu vingi na vingi. Sasa mimi niliona ni vitu ambavyo vinakuja kwa kasi na kujenga nyumba, na nikaona sasa vimejenga nyumba, nyumba zikawa nyumba za ghorofa, nyumba vikubwa, nyumba zikawa nyumba kubwa za ghorofa za dhahabu, ambayo hauwezi, dhahabu safi ilipambwa, yani ilipambwa kwa nyumba hizo ambayo huwezi ukalinganisha na chochote. Basi baada ya hapo nikaona mwangaza unatoka juu angani. Mwangaza ulipotoka juu angani, nikaona huu mwangaza sasa umeangaza huu mji wote. Wakati mji huu wote umeangaza, niliona na ndani ya nchi nikaona kunapita njia katikati, ambayo hiyo njia iliyopita katikati ni kama vile inagawa huu mji mara mbili. Baada ya hapo nikaona sasa, nikaona tena wale watu wanaume wenye matarumbeta ambao walikuwa na miili ya dhahabu. Tarumbeta zao zilikuwa dhahabu, na wao pia walionekana wakiwa na miili ama mavazi ya dhahabu. Nilipowaona hao, nami nikaona tena mtu kwenye farasi akaja karibu. Alipokuja karibu na mji huo, alikuwa na mwanzi. Huyu mtu nilimuona amekuja katika farasi, yeye alikuwa anashikilia mwanzi. Ndio nikaona katika kushikilia kwake mwanzi, akaangalia, akapewa, akachukua hiyo mwanzi, niseme huyu mwanzi samani, akachukua huu mwanzi na kupima behewa la nje. Hata kwanza tuangalie katika kitabu cha Ezekieli sura yake ya 40 na mstari wake wa 3, lakini pia tutaangalia Ezekieli sura ya 42 mstari 15 hadi 16. Inasema hivi, Ezekieli sura ya 40 mstari wake wa 3 inasema hivi: akanileta huko, na tazama, alikuwapo mtu ambaye kuonekana kwake kulikuwa kama kuonekana kwa shaba, naye alikuwa na uzi wa kitani mkononi mwake na mwanzi wa kupimia, akasimama karibu na lango. Ezekieli 42:15, 15, 16 inatuambia hivi: basi alipokuwa amekwisha kuipima nyumba ya ndani, akanileta nje kwa njia ya lango lililokabili upande wa mashariki, akalipima pande zote. 16 akaupima upande wa mashariki kwa mwanzi wa kupimia mianzi 500 kwa mwanzi wa kupimia pande zote. Tukiangalia maono haya ni maono ambayo Ezekiel aliyaona juu ya mbingu. Aliangalia na alionyeshwa haya maono juu ya mbingu. Ezekiel ni mmoja wapo pia ambaye alifunuliwa mambo ya mbingu sana. Lakini baada ya hapo ndo nikaona mji huo sasa. Nilipoona mji huo nikaona angani watu wa mavazi meupe wenye utukufu, na mbele yao kulikuwa mwanaume mkubwa, nao walikuwa wengi sana ambao sikuweza kuhesabu hesabu yao. Nikaona watu wengi. Nilipokuwa naona watu wao wengi, niliwaona walikuwa wanapiga muziki katika mji huo. Sasa wanapiga muziki na kutikisa tikisa vichwa vyao hivi, yani muziki kama vile watu ambao wako katika masherehe. Sasa wakati wanatikisa vichwa vyao hivyo, sauti ikasema nami kwamba atakaribishwa hivi bibi harusi kwa shangwe na vigelegele. Atakaribishwa hivi Bibi harusi kwa shangwe na vigelegele. Hata kwa tuangalie katika Ufunuo 19:7-9. Ufunuo 17, Ufunuo 17:7-9 inatuambia nini? Ufunuo 19, Ufunuo 19 mstari wake wa 7 hadi 9 unasema hivi: na tufurahi tukashangilie tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Huyo ni Yohana, naye anafunuliwa juu ya sherehe ya bibi harusi. Kwa hiyo katika kipindi hichi kabisa, sehemu ya tano, mara nyingi niseme tunagusia zaidi sana unyakuo. Haleluya! Sasa baada ya hapo ya kuona na kusikia jinsi gani zile sherehe zinaandaliwa, ndo yule mkubwa, yule ambaye ni mkubwa kushinda wote, huyo mwanaume, yeye akasimama akasema, wataimba pamoja na malaika wa mbinguni, wale watakaoweza kushinda dunia wataimba pamoja na malaika. Baada ya kuambiliwa wale watakaoshinda wataimba pamoja na malaika wa mbinguni, yule mkuu wao akasimama na kusema na mimi sasa. Ndo akaniambia, ewe Joel, mambo haya si mbali, mambo haya si mbali tena. Wanaojitakasa na kuacha njia zao, hao ndio watakaofanya mimi kushuka, nitawatakasa na kuwaongoza. Kwa muda wako unaweza ukasoma katika kitabu chako juu ya kujitakasa, unaweza ukasoma katika kitabu cha Matendo nani, Mambo ya Nyakati wa Pili sura 7:14, unaweza ukasoma kwa muda wako. Acha kwanza tusome ili tupate wengine wapate kuenda haraka, wapate kuelewa. Unaona Mambo wa Nyakati wa Pili 7:14, wa Pili 14:7, samani 7:14 inasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kwa hiyo hapa yule mkubwa, sitaki kusema jina lake kwa sababu ndivyo nilivyoonyeshwa. Yule mkubwa ndo akaniambia hivyo ya kwamba wale watakaoweza kuacha njia zao, kujikana katika dunia, hao watamfanya yeye kushuka, atawasamehe. Sasa naye akanionyesha huyu mkuu sasa, wakati amesimama, akanionyesha ile behewa la nje ambako mataifa watakaa. Nako niliona katika behewa hilo ni pazuri, ndugu yangu, ambako mataifa watakaa. Sitaki kuexplain hapa, lakini for more understanding ni hivi: kuna mahali ambako mataifa watakaa, kuna mahali ambako bibi harusi atakaa. Ni jambo mambo mawili tofauti. Sasa sikiliza, tusome kwanza katika Ufunuo sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ufunuo 11 1 3 hadi 3 inasema, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu ya hao wasujuduo humo, na behewa iliyo ya hekalu uiache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao watakanyaga mji mtakatifu miezi 42. Nami nitawaruhusu Tunaishia hapo. Ufunuo 11 mstari wake wa kwanza hadi wa pili. Tunashuka. Baada ya hapo nikaona dunia sasa. Watu wengi, niliona watu wengi wamelala. Ndio nilivyokuwa naona. Nikaona na watu wengi wamelala duniani. Sasa na wengine wanatembea. Ndo nikawa nashindwa kuelewa. Nikawa nashindwa kuelewa nini maana yake. Watu wako wengine niliona wanatoka mashambani, wengine wanaenda mashambani. Niliona wengine wako katika masoko. Niliona wengine wako katika masoko. Nikaona wengine wako wanatembea katika eneo za kawaida. Nikaona wengine wako hivi tu hawafanyi chochote. Lakini nikaanza kuangalia mambo mawili ambayo ilianza kutendeka, event ambazo nilianza kuziona. Niliona watu wengi wamelala, kila mtu yuko katika eneo yake amelala kwa kitanda kake. Ndio nilivyoona. Na katika kila kitanda cha kila mtu niliona kunawekwa nini? Kuna mtu mmoja. Yule huyu mtu mmoja niseme alikuwa, nataka nipandishe sauti hapo uelewe vizuri. Huyu mtu mmoja huyu alikuwa anaonekana katika kila kitanda cha yeyote aliyelala. Alikuwa akionekana katika kitanda cha yeyote aliyelala. Wakati naona hivyo, nikaona yule aliyekuwa katika kitanda cha yeyote aliyelala ameamsha wote waliokuwa wamelala. Na nikaona wamesimama, wakaamka, wakawa watu wa kutembea. Nikaona wale watu ambao bado kulala lakini wanatembea, wako hai. Wengine walikuwa masokoni, wengine walikuwa wanashuka, wengine walikuwa wanakwenda huko na kule, activity kama tunavyoona za wanadamu. Nikawa naona na wao wanatwaliwa mmoja mmoja. Katika kundi niliona watu wanatoka mashambani, mmoja mwanamke anatwaliwa. Niliona wengine wako wanasukuma beskeli ya miwa, mmoja atwaliwa, mwingine aliachwa. Haleluya. Nikaona watu wengine wako masokoni, mmoja na kutwaliwa huko ambako ninasema ilikuwa ni spidi ambayo huwezi ukaelezea. Nilikuwa naona mtu anatoka piu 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 piu, mavazi yale ya kawaida yalikuwa yanabaki, ndio unaiona yanabaki. Na wale walioamshwa nao walioamshwa na wao wakapanda wakanyakuliwa. Unaona, nikawa naangalia mwanzo wa maono kama nilivyoanza hadi leo, hadi sasa hivi ni maono haya ya moja ambayo nilionyeshwa. Watu walikuwa piu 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 piu. Katika kundi la watu watano, mmoja alitwaliwa. Katika kundi la watu wawili, mmoja alitwaliwa. Ndio nilikuwa naona. Katika kundi la soko watu wengi labda watano wanatwaliwa. Unaona? Nikaona watu wananyakuliwa, waliokuwa wamelala wameamshwa na kupanda juu, na walio hai wamebatilika na wao wakapanda juu. Acha kwanza tuangalie katika vitabu viwili hivi. Tutaangalia katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 4 na mstari wake wa 13 hadi 18. Alafu baadaye tutaangalia Mathayo sura yake ya 24. Wathesalonike wa kwanza 4:13 najua hadi 18, mstari mitano tu.
Nasema ya kwamba lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba yeye alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twaamini haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana wetu Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti na malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Acha kwanza tuangalie Ufunuo kabla ya Mathayo. Ufunuo 14:13. Ufunuo sura ya 14 mstari wake wa 13 inasema hivi: nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Alafu tunakwenda kumalizia na kitabu cha Mathayo sura yake ya 24. Mathayo 24 na mstari wake wa 40 hadi 41 inasema hivi. Inasema, wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Ndio nilivyoona katika umati wa watu wawili wanaweza wakachukuliwa. Soko kubwa ambayo naona hivyo watano watatu wanaweza kachukuliwa. Wengine walikuwa wanatoka mashambani, mmoja akachukuliwa, wengine niliona wako katika manyumba wasimama hivi, mmoja niliona hapo wawili wamechukuliwa, ikawa hivyo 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 hivyo, kuchukuliwa, kunyakuliwa, kunyakuliwa ama kutwaliwa kulingana na maandiko. Sasa sikiliza haya maneno. Baada ya hapo nikasema, baada ya hapo ndipo katika anga sasa, angani nikaona mwanaume anasimama. Nilipoona huyu mwanaume anasimama angani juu ya punda akivaa kofia, nayo sauti ikasema maneno haya, atakuwa mfalme mwenye kofia atakapokutana na bibi harusi. Atakuwa mfalme mwenye kofia atakapokutana na bibi harusi. Ndipo baada ya hayo, yule mtu ambaye alitokea kanisani, kwa maana kabla ya haya maono nilikuwa ndani ya kanisa siku ya ibada na ubiri, nikatokewa na mtu. Watu hawakuelewa, nilikuwa siri yangu. Aliponitokea huyu mtu, silikuwa sijaelewa huyu mtu ana maana gani nilitokea wakati nahubiri. Nilimwangalia, naangalia na huko nahubiri, namwangalia na huko nahubiri, namwangalia, hakusema na mimi. Lakini aliponitokea akasema, anayemwamini, ndio alivyoanza kuniambia. Wakati aliponitokea kanisani hakuniambia chochote, alisimama na kuniangalia wakati mimi nahubiri. Na wakati nilipomaliza kuhubiri, wakati sasa naendelea na haya maono sasa, nikaona, nilipomuona tu nikajua huyu alishawahi kunitokea. Na sasa ndo hapo akaanza kuniambia atakaye ama anayemwamini hatapotea, anayemwamini Yesu Kristo hatapotea. Na wanajeshi wote Wale wanajeshi akaanza kuniambia maana ya wanajeshi, kwa maana before nilikuwa sijaelewa kwa nini wanajeshi. Kwa maana wakati wanajeshi na waona na wengine wanatembea karibu na mimi na wengine wakaja katika nyumba yangu hapa, nilianza kuwa na mashaka, naanza kuangalia labda ni wanajua katika ulimwengu wa roho unaweza ukaona mashetani na wanajeshi, lakini mashetani, na wengine wanaona wanajeshi lakini malaika. Ndio nikawa naangalia, kwa maana jeshi la mbinguni halina hofu na halina woga. Wakati naangalia, niliona kati yangu na wao wanajeshi kuna kama ile amitie, upendo fulani, kuna uvuvio fulani uliokuwa ndani yangu, na mimi nikaona ndani yangu, nikatulia, nikasema ili ni jeshi la Mungu. Nilielewa huko sasa nyuma, baada ya kuona hawakuzuru na wakuonyesha chochote kibaya. Lakini sasa huyu mtu akaja kuclarify, yani niseme kuweka kuconfirm zaidi yale ambayo niliyaona huko nyuma, ya kwamba wale watakaomwamini ndio watakaifanya nini, hawatapotea. Na wale wanajeshi ambao niliwaona hao ni watakatifu wa mbinguni, yani malaika wa mbinguni. Akaanza kuniambia wamwaminio Mungu hawataona aibu. Wale wanaomwamini Mungu hawataona aibu siku ya kujiliwa kwao. Sikiliza ya maneno. Sikiliza ya maneno. Nikaona tena yule mtu amenyoosha mkono wake. Aliponyoosha mkono wake, nikaona huko muonekano wake, mwangaza wake ni kama mwangaza wa mwezi unaochangamana na mawingu. Akasema, tazama, niko nawe mwanangu mpendwa, nimekupa lango ulio wazi, naye atakuja na sauti. Akaanza kuniambia naye atakuja na sauti. Sauti inasema hapo sasa, naye atakuja na sauti ya panda na malaika mkuu, nao wafu katika yeye watafufuka kwanza, kisha waliosalia hai watabatilika, nao watamlaki hewani. Kwa hiyo shangilieni enyi mnaokufa kwa jina lake. Ombolezeni enyi nchi iliyoasi jina lake. Haleluya, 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 haleluya. Shangilieni nyote mnaokufa kwa ajili ya jina la Kristo, na ombolezeni nyote, muomboleze nyote mnaofanya nini? Nyote mnaoliasi jina lake. Sikiliza ya maneno matakatifu. Baada ya hayo nikaona mikono ya watu wengi yenye mwangaza wakishangilia. Nikaona saa kwa yani ile kama ile saa ya ukuta ile, ndio nilivyoona. Nilipoona ile saa ya ukuta inazunguka hivi vile vile saa ya ukutani ambayo inavyokuwa inazunguka, tunaelewa sisi sote, inazunguka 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 inazunguka. Nilipokuwa naona hivyo, yeye akasema, na ni sauti ikasema, saa imekwisha, saa haipo tena kanisa, saa imekwisha. Nikaona wanajeshi wamekuja wakishuka na sanduku, na ndege mkubwa mweupe akiwa anafunika sanduku. Na walipolifungua sanduku nikaona utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona utukufu ambao sijawahi kuona, ambao sijawahi kuona. Nami nikaona mbingu imechanika. Hiyo mbingu ambayo tunaiona, haleluya, haleluya. Hiyo mbingu ambayo tunaiona hiyo, niliona imechanika. Wakati naona imechanika, ikajikunja kama karatasi. Ilipojikunja kama karatasi, mbingu ikakimbia.
Nikaona tena mbingu mpya na dunia ikawa kama karatasi iliyokunjwa, nayo ikakimbia uso ule utukufu, mwangaza niliokuwa nauona, vikakimbia. Sikiliza haya sasa. Na yule mtu akasema kwamba uaminifu wangu utadumu milele na wana wangu hawataona kiu tena, wala magonjwa na wala masumbuko na wala maombolezo, na yafanya yote kuwa mapya. Njooni kwenye chemichemi ya maji ya uzima. Watu wanaokana dunia watafurahi, wasiopenda wanawake watafurahi. Nikaona mikono ya watu Samahani, nikaona mkono wa mtu uliokuwa unavaa saa unanyoshwa mbele yangu ikisema, wakati umekwisha. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, here patris, haleluya. Wakati umekwisha.
Kwa hilo lakini pole kwa ndugu zangu wa Kongomani ambao wanapitia majanga kule kwetu East ya Congo, tunazidi kusema tu pole.
Ndio nilivyoambiwa.